Kipindi hiki niko naye Doto Paul ambaye ni mhadhiri kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam pamoja na Joseph Lugendo, mhariri kutoka gazeti la Habari Leo. Na hawa kwa pamoja tutakuja kutazama hapa kuhusiana na taarifa mbalimbali, ambapo tutalitazama gazeti Nipashe la Jumanne Oktoba 6, 2015 ambalo liliandika Lowassa asema hana rafiki CCM. Tutaangalia Mtanzania la Jumanne Oktoba 6 liliandika Magufuli amwagia sifa Dr. Wilbrod Slaa, na tutatazama Habari Leo la Jumatano Oktoba 7 lenyewe liliandika DP watilia shaka ajali ya mchungaji Mtikila. Tunatazama pia Nipashe la Jumatano Oktoba 7 limeandika Tume ya Taifa ya Uchaguzi kufikishwa TAKUKURU. Hali kadhalika tunatazama gazeti Mwananchi la Jumatano Oktoba 7 lenyewe limeandika Lowassa Magufuli waishukia TANESCO. Tutaangalia Nipashe la Ijumaa Oktoba 9 limeandika Kingunge azidi kuipasua CCM, Magufuli ampigia debe Mrema Vunjo, ni kutoka katika gazeti Mwananchi la Ijumaa Oktoba 9, 2015. Na tutatazama pia gazeti Habari Leo la Alhamis ambalo liliandika Samatta ulimwengu waing'arisha Stars. Karibuni sana.
Asante sana.
Mtaniwia radhi kidogo koo langu si zuri sana kwa asubuhi ya leo.
Kampeni.
Tunaanza mwisho kwenda mwanzo ama tunaanzia wapi? Tunaanza Magufuli ampigia debe Mrema Vunjo. Tumeiona hii katika magazeti mbalimbali, katika mitandao ya kijamii na taarifa mbalimbali, ambapo Augustino Lyatonga Mrema amerejea tena kuwaeleza wanavunjo kwamba wamchague Dr. John Pombe Magufuli, ana imani naye. Lakini anayafanya haya wakati TLP na mgombea urais Bwana Maximilian Lyimo. Hili pengine linatoa taswira gani katika siasa?
Asante. Labda tulitazame kwa mitazamo yote ambayo tunaweza kuiangalia katika siasa na hususan siasa za wakati wa kampeni. Na tukililinganisha na kazi ya wanahabari kwamba nini hasa kilikuwa kinatakiwa kiripotiwe au kitolewe taarifa na kama kilitolewa taarifa kweli. Tukiangalia namna kampeni zinavyoendelea na namna kampeni ambavyo huwa zinafanyika, nafikiri yapo mambo makuu mawili, kwamba huwa kuna yale yanayojadiliwa kwenye kampeni na staili au namna ya ufanyaji wa kampeni. Na kwa hiyo kwa sababu tuko katika kipindi cha kampeni, kwa hiyo vyombo vya habari vinabeba yote mawili, kwamba vinaandika zaidi au kuripoti zaidi kuhusu namna kampeni zinavyofanyika na namna maswala yanajadiliwa, kwamba ni nini kinachojadiliwa katika kampeni. Lakini pia tukizingatia kwamba katika uandishi wa habari kwamba kila kitu kinachotokea sio habari, ila kuna vitu fulani ndio vinapewa sifa ya kuwa habari. Na kwa hiyo swali moja kubwa ambalo watu wangejiuliza kwamba je, hii ilikuwa ni habari kwamba Dr. Magufuli ambaye ni mgombea wa urais kupitia Chama cha Mapinduzi, alafu anampigia kampeni mgombea wa chama kingine cha TLP, wakati huo huo na yeye yule mgombea ubunge wa TLP anampigia kampeni mgombea wa chama kingine, wakati huo na yeye anaye mgombea wake kama ulivyosema wa urais. Kwa hiyo kihabari na kisiasa, nafikiri kihabari swala lile lilipata sifa ya kuwa habari. Kwa sababu kati ya vitu ambavyo vinafanya swala au tukio liwe habari, mojawapo ni kitu kisicho cha kawaida. Sasa swala lile kwa mwandishi wa habari yoyote asingeliacha hivi hivi. Hiyo swala lilikuwa ni kitu kisicho cha kawaida, kwamba wewe unaye mgombea wako wa chama chako, na kwa nchi yetu hii mgombea bado hatujawa na mgombea binafsi. Kwa hiyo tuna wagombea wanaodhaminiwa na vyama vya siasa. Na kwa hiyo vyama hivi vya siasa vinakuwa kama vimekidhi matakwa, vinaweka wagombea urais, wagombea ubunge, na vivyo hivyo chama cha mzee Augustino Mrema kina mgombea wa urais na vivyo hivyo. Kwa hiyo swala la kawaida lililotegemewa ni kwamba yeye katika kampeni hizi angempigia kampeni Mgombea wake wa urais. Na kwa hiyo kihabari lile lilikuwa ni swala lisilo la kudharaulika, na lazima ingekuwa ni habari kwamba ni kitu kisicho cha kawaida, mgombea wa chama kingine anampigia kampeni mgombea wa chama kingine. Lakini kisiasa kama ulivyosema, nafikiri lilileta ni mgogoro ambao pia ni sifa nyingine tena katika habari, kwamba kama kuna mgogoro wanahabari wanaingia hapo na wanaandika, kwa sababu mgogoro unapotokea ni sehemu ya habari, ili uweze ama kutatuliwa ama uweze kujulikana vyanzo vyake. Kwa hiyo mimi naiangalia hii kwamba ilifaa kabisa kuwa habari, lakini pia kisiasa nafikiri inaleta mgogoro sasa mwingine kwamba je, wakati huu wa kampeni tunajikita zaidi na maswala au tunajikita zaidi na zile staili za kampeni? Na tumebakiza siku chache, nafikiri zimebaki siku zisizozidi 14 kuelekea kupiga kura. Sasa ile ilikuwa ni staili ya kupiga kampeni ambayo aliitumia Mzee Lyatonga Mrema, ni staili. Je, sasa ilipata coverage kubwa, yani iliripotiwa sana kuliko yale ambayo yalikuwa yanatakiwa yajadiliwe kwa ajili ya watu wa Vunjo na kwa ajili ya taifa.
Umezungumza kuhusiana na mgogoro, lakini kwa upande wa mgombea urais kupitia TLP Bwana Macmillan Lyimo, yeye amesema kwamba hana shaka na hilo, yeye na mwenyekiti wake hawana matatizo na anaona alichokifanya ni sahihi, kwa sababu kile amekifanya kama mtu binafsi, lakini si kama mwenyekiti chini ya mwamvuli wa chama. Na katika hatua hiyo pia anaendelea kusisitiza kwamba yeye ndiye mshindi katika kinyang'anyiro hiki cha urais, na mara nyingi amekuwa akipinga ule mwenge katika jina la Magufuli. Anasema ule ni uchawi na yeye atashindwa katika jina la anayejua yeye mwenyewe kwa namna alivyozungumza. Tujaribu kutazama mahusiano haya, kwa sababu hata gazeti Mtanzania pia limeandika Magufuli amwagia sifa Dr. Wilbrod Slaa na kusema kwamba angekuwa anagombea ubunge huko Karatu angemnadi yeye kwa sababu ameonyesha mfano mzuri na ni kiongozi bora. Tuangalie muungano huu una lengo la kujenga kwa maana ya kuleta maslahi kwa wananchi ama umma ambao ndo wananadi sera zao kwao, ama ni katika kuweza kuhakikisha kwamba wanadhoofisha nguvu ya Ukawa, kwa maana tunaona James Mbatia anatajwa kama kiongozi mwenye nguvu pia katika upande ule wa Vunjo.
Mimi naweza kusema kuhusu Dr. Magufuli kumpigia kampeni Mrema na Mrema kumpigia kampeni Dr. Magufuli ni kwamba siasa za Tanzania sasa tunakwenda na ndio hali ilivyojionyesha, tuna vyama vikubwa viwili vyenye nguvu. Hivi vingine, huo ndio ukweli halisia, havina nguvu. Kiko Chadema ambacho nguvu yake kwa kweli ndio tunaweza kusema ndio imevuta hivyo vyama vingine vinne vitatu vilivyoungana nayo. Afu iko CCM ambapo bado ni chama chenye nguvu. Sasa ukienda kwenye jimbo la Vunjo, ukiangalia mazingira na historia ya jimbo la Vunjo, ile jimbo tangu wakati wa limekuwa ni jimbo linaloisumbua CCM tangu tulivyoanza chaguzi za vyama vingi. Sasa anapokwenda mgombea wa Chama cha Mapinduzi pale, kwa sasa hivi yeye hashindani na TLP, anashindana na Ukawa. Sasa pale anamkuta ushindani mkubwa ulioko pale ni wa vyama vitatu. Usidharau CCM katika jimbo lolote katika nchi. Kwa ushindani mkubwa uko pale ni wa TLP, CCM na NCCR Mageuzi ambayo ametoka anaungwa mkono na Ukawa. Sasa anapompigia kampeni, ndio maana ile kauli yake ukisoma vizuri anasema kama hamumpi wa CCM basi nileteni Mrema. Kwa nini? Kwa sababu pale bado yeye anajua siasa zilizoko, msingi wake kwa sasa hivi ni vyama vikubwa viwili. Kwa hiyo kama anaweza kuidhoofisha huku, ndo kazi yake sasa hivi. Yeye anatafuta kura za CCM, CCM ishinde, na mshindani wake mkubwa ni Ukawa.